A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunaendelea na kipindi chetu kinachohusiana na masala mazima ya ndoa pamoja na talaka. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na talaka ya kutundika katika vipindi vilivyopita, na biidhnillahi taala leo tuangalie mlango mwingine unaohusiana na kumfanyia ihsani mke uliomwacha, kumfanyia ihsan mtu, kumfanyia ihsan mke ambaye kuwa amemwacha kwa sababu moja au nyingine. Muulizaji anasema, nimemwacha mke wangu naye ni mtu mzima na wala hajazaa, maanake hajazaa pamoja naye, hakupata mtoto, nami nina wake wawili na watoto, yani ana wake wawili na watoto kwa asiye kwa huyo aliyemwacha, lakini nataka nimfanyie ihsani katika maisha yote. Asema anataka amfanyie ihsani katika maisha yote, nayo ihsani aliyoikusudia hapo ni kuishi katika nyumba yake, amwache aishi katika nyumba yake. Yeye anasema na nyumba kubwa yenye kutosheleza, nimpe sehemu tayari katika nyumba yangu aishi. Naye anataka hivyo kutokana na muamala mbaya ambao kuwa anaupitia kwa watu wake huyu mwanamke. Je, naweza nikafanya hivyo? Na je, wao wana haki ya kukataa? Jawabu, yani hawa watu wa huyu mke wana haki ya kukataa swala hili ambalo kuwa mume anataka kumfanyia aliyekuwa mke wake, mtaliki wake? Aljawabu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, jawabu limeanza kwa kutaja kauli ya Allah, wala tansau lfadla bainakum, wala musisahau fadhila iliyoko ama iliyokuwa baina yenu. Musisahau fadhila, wema uliokuwa baina yenu. Wanawachuoni wanasema kwamba nisiani iliyokusudiwa hapa al-ihmal, kwa maana asipuuzie ule wema uliokuwa baina yao. Wala tansau lfadla bainakum, hii aya ni msingi madhubuti kabisa ambao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika kitabu chake ya kutuelekeza sisi waja wake ni namna gani tuishi baina yetu. Ni katika misingi ya kitabia ama ya tabia njema madhubuti kabisa, ambayo kuwa maana yake ni pana kabisa. Wala tansau lfadla bainakum, aya hii ama kipande hichi cha aya kimekuja, au aya hii imekuja katika aya za talaka, na hichi kimekuja katika matla ya aya wa in talaktumuhunna min qabli an tamassuhunna wa kad faradtum lahunna faridha fanisfu ma faradtum illa an ya'funa au ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansau alfadla bainakum. Kwa hivyo aya imekuja katika maaradhi ya talak. Kwa hivyo hapa umum, lakini pia ndani yake kuna khusus kwamba mke na mume baina yao wasisahau wema uliokuwa baina yao, wasipuuzie hata kama kulikuwa kuna jawani ambazo kuwa si mzuri baina yao, lakini bila shaka mwanzo wao ulikuwa ni mzuri.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tusisahau yale mazuri yaliyokuwa baina yetu. Mtu asisahau, mke ama mume asisahau yale mazuri yaliyokuwa baina yao, kwa maana amfanyie ihsan yule mtaliki wake. Ihsan inawezekana kwa kumpa makazi, ihsani inawezekana kwa kusimamia baadhi ya mambo yake, ikiwa na watoto wake mathalan, kuweza kupeleka yani matumizi ya watoto wake, manake asiache yani akajisahaulisha yani kama vile hayamuhusu au si ya kwake yeye. Lakini vile vile kuto kumsema vibaya, wala tansau alfadla bainakum, isiwe tena mmegombana imesababisha talaka ikawa sasa wewe huyu unamsema vibaya kwa watu. La, inatakikana unapotaka kumsema basi mseme kwa mazuri yake, na yale mabaya yake yasahau kabisa, yapuuzie kabisa. Katika upande wa wema ndio wewe unatakikana usisahau, usipuuzie. Lakini cha kushangaza, fi zamani na hadha, katika zama zetu hizi, ikitokezea talaka baina ya mke na mume, basi ndio uadui umeanzia hapo. Ikitokezea talaka baina ya mke na mume, uadui ndio umeanzia hapo. Mke atamchukia mume, na wengine hufikia wakati mpaka wakachukia watoto wao, na wengine hutaka kuwachukua watoto, ima mume kutaka kuwachukua watoto kwa mke kwa nguvu, au mke kutaka kuwachukua watoto kwa mume wake kwa nguvu. Lakini pia inapelekea hadi mpaka huyu mume au huyu mke kuchukia wakwe zake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema wala tansau alfadla bainakum, musisahau, musipuuzie yale yaliyokuwa mazuri baina yenu kabla ya hapo. Mume usisahau mazuri ya mke wako, wala usisahau mazuri ya familia ya mke wako, sababu wao ndio waliokupa huyu mtoto wao. Ni fadhila kubwa amekufanyia. Waonaje wangelikwenda wakakukataa, na ukaenda kwengine wakakukataa, na ukaenda kwengine wakakukataa, wapi ungelipata mke? Kwa hivyo ni fadhila kubwa. Lakini pia mke asisahau fadhila za huyu mume na pamoja na familia yake. Kwa hivyo aya hii inatutaka tuishi ndani ya ndoa na baada ya ndoa. Ikitokezea kutengana, basi watu waishi kwa ihsan. Anasema, nimesoma kisa kimoja ambacho kuwa ni mithali mzuri kabisa, ni mfano mzuri wa kuigwa, ni mfano mzuri wa kuigwa. Bwana mmoja alimwacha mke wake, na baada ya kumwacha alikuwa ana nyumba ambayo kuwa ina sehemu mbili, ya juu na ya chini. Basi baada ya kumwacha, je, alimtukana? Na ndio anofanyika hivi sasa. Mtu hamwachi mke wake mpaka amtukane, hamwachi mpaka ampige, hamwachi mpaka amkebehi, hamwachi mpaka amdharau, hamwachi mpaka amfanyie aina yote ya maudhi na kumfukuza. Pengine ni talaka ya kwanza anamwacha, lakini atamfukuza ndani ya nyumba. Ya akhi, wewe ni Muislamu, na ikiwa ni Muislamu tunatakikana mimi na wewe tuishi katika misingi ambayo kuwa ni ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya tofauti, inna Allah yuhibbul muhsinin, anapenda kufanya ihsan. Je, itakuwa ni ihsan kumwacha mke pengine aliokuzalia watoto wako, mlioishi kwa mapenzi makubwa baina yenu kwa miaka tofauti iliyopita, miaka mingi, pengine mitatu, minne, mitano, ikafika wakati ikatokezea ikhtilafu ndogo, mkashindwa kuishi pamoja, ukamwacha, ukamtukana, ukamwacha, ukampiga, ukamwacha, ukamtukania wazazi wake, ukamwacha, ukawa humuulizi kwa jema, kwa wala humshughuliki watoto wake. Kweli itakuwa ni ihsani hiyo? Kweli itakuwa wewe umeingia katika aya hii, inna Allah yuhibbul muhsinin, wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema? Taban la, taban la, hautoingia hapo. Kwa hivyo ni lazima tuwe na nyoyo za kukumbuka yale mema na kuto kuyasahau na kuto kuyapuuzia. Kwa hivyo huyu bwana alimweka mke wake huyu baada ya kumwacha katika sehemu ya juu, akawa anaishi kule na watoto wake, naye anaishi chini na mke wake mwingine. Huyu bwana alikuwa akilipa umeme, akilipa maji, alikuwa akilipa hata bili za simu tayari, baada ya kuwa akipeleka matumizi kama vile ni mke wake katika ndoa hajamwacha. Mpaka wengi waliokuwa wakiishi pale, wakiishi naye huyu bwana, walikuwa hawajui kama ule mke amemwacha. Lakini hii ni qimma ya ihsani. Mwelezeaji wa hichi kisa anasema, namzingatia huyu bwana amefikia kilele cha kuitekeleza aya hii, wala tansau lfadla bainakum, wala musisahau fadhila baina yenu. Na fadhila hii si baina ya mke na mume tu. Hii aya imekuja inashamil katika nyanja zote. Tukija katika nyanja za ujirani, mtu jirani na jirani yake, ikatokezea labda mkhtalifiana kidogo, isipelekee kusahau wema aliokuwa alionao jirani yake kabla ya hapo, ikampelekea yeye kumchukia na kutokusema naye na ikiwa pengine alikuwa anamsaidia na kutokumsaidia akakata msaada. La, usisahau wema, ubora, ihsani aliyokuwa nayo kabla ya hapa. Lakini vile vile katika makazi, mtu kazi katika amali yake anayofanya, katokezea mathalan mfanya kazi kaamua kwamba mimi kazi hapa basi, kwa khiari yake yeye mwenyewe, mimi hapa kazi basi, nataka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, au naatia tu kazi moja kwa moja. Basi hii isipelekee chuki baina yake na wafanyakazi wenzake, chuki baina yake na bosi wake tare, kwa sababu yote haya mtu yuko katika khiari yake yeye mwenyewe. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo watakikana waishi kwa mapenzi, waishi kwa kupendana. Bosi asisahau wala asipuuzie wema aliokuwa nao huyu mfanyakazi wake, wala huyu asisahau wema aliokuwa nao bosi wake. Wote waishi kwa wema. Kwa hivyo wala tansau lfadla bainakum, usisahau fadhila baina yenu. Na anasema shekhe, na kuto kusahau ubora ama kupuuzia fadhila baina ya mke na mume na yule aliyomwacha, basi amfanyie ihsani katika maisha yake, amfanyie ihsani kama huyu bwana alivyokuwa akimfanyia mke wake. Ikiwa ana uwezo huyu mume kajaliwa uwezo tayari, na pengine mke huyu hana sehemu ya kwenda, ana nyumba ya kumpa akakaa, ampe akae, ahudumie watoto wake kama kazaa naye. Hii ni katika ihsani ambayo kwa Mwenyezi Mungu ameiamrisha hapa katika Qur'an kwamba isisahauliwe, isipuuziwe. Basi ikiwa huwezi kulifanya hilo, usimtukane, usimpige, usimdhalilishe, usimdharau, usimfukuze kama anavyofukuzwa mbwa. Usimtukanie watu wake. Kipi kinachokushinda wewe ikiwa umeachana? Mwenyezi Mungu anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, kaeni nao kwa wema au achane nao kwa wema. Kwa hivyo ikiwa umeachana nao kwa wema, kipi kinachokuzuia wewe kwenda kwa waliokuwa wakwe zako ukaenda ukawasalimia? Hasa ukizingatia yule mama wa mke wako yule hauwezi kumuoa milele, yule atabakia wewe kwako wewe ni mahram, hauwezi kumuoa milele na hutokatazwa kumpa mkono milele. Kipi kinachokuzuia wewe ukenda ukawasalimia wale waliokuwa wakwe zako kwa sababu ya ihsani waliokufanyia ya kukupa mtoto wao? Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila zilizokuwa baina yenu, nenda kawasalimie. Au huyu mke kwenda kuwasalimia wakwe zake au wakwe wa mume wake, kipi kinachomzuilia kwenda kuwasalimia? Yote hii inatokana na kutokufuata misingi ambayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika kitabu chake kitukufu, wala tansau alfadla bainakum. Leo watu wanapigwa, watu wanadhalilishwa, wanawake.
Au wanawake wanawaendea waume zao kwa waganga baada ya kuachana, wanawaroga wasiowe tena, wanawaroga wasikae na wake, yote haya hayafai kisheria. Wala tansau lfadla bainakum. Vile vile achunge, azichunge haja zake, amsaidie katika haja zake. Tumefahamiana. Wa alaihi, kwa hivyo Sheikh anasema fa inna qiyamaka, kusimama kwako wewe kumweka huyu katika nyumba yako uliokusudia kumweka kwa namna hiyo uliyoitaja ni jambo lenye kupendeza mno, na ndani yake kuna fadhila kubwa, na Mwenyezi Mungu atakulipa juu ya hilo, wala hakuna yoyote anatakikana kulipinga hilo maadam yeye mwenyewe mke ametaka swala hilo, isipokuwa kinachowajib usikae naye peke yake, alla takhlua biha, usikae naye peke yake, wala yeye asidhihirishi mapambo yake kwako. Tunamwomba Allah tuelimishe tuliyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.